Mama huyu.
Naona sasa hivi kuna mbolea ya kutosha.
Mbolea ipo mama.
Yaani hata tukiweka kwenye mahindi huu mna hakika tutapata hata gunia 10.
Ipo mama.
Sasa iko hivi kijana wangu.
Na mama.
Kesho Stumai anakuja na mgeni hapa nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo nimekuja kukuambia kwa jitahidi mazingira yawe mazuri, nyumba iwe safi, yani maeneo yote hakikisha maua maua unakatia.
Sawa mama, nitafanya hivyo.
Nakuaminia.
Haya mama. Basi ngoja nimalizie hapa afu nikaweke mazingira sawa.
Basi ngoja mimi. Haya, jitahidi basi.
Sawa mama.
Haya.
Sawa.
Haya.
Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Sipo tayari kuumia, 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 nikateseka na dunia, na dunia, na dunia. Me, I love you, I love you, I love you, nakupenda we.
Karibu sana mwanangu. Nimefurahi sana kukuona. Karibu jisikie uko nyumbani.
Ah. Shukrani sana mama. Nashukuru.
Asante.
Mama, huyu ndio mwenzangu anaitwa John. Na John, huyu ni mama yangu. Karibu.
Sawa, nimefurahi kumjua mama.
Nami nimefurahi kukujua. Basi niwache na mazungumzo, mimi naenda kupika.
Haya mama.
Haya babangu.
Haya mama.
Nimempenda mama. Anaonekana mkarimu sana.
Ina maana Stumai kwenda chuo kapata mwanaume mwingine, kaona haitoshi kweli, kaja kumtambulisha nyumbani. Ananichukuliaje mimi? Ahadi zetu ziko wapi? Roho yangu inaniuma. Ah. Yule ndani ni nani yako?
Sam, kusoma hujui hata picha uoni? Yule ni mpenzi wangu. Hivyo ukijiangalia juu mpaka chini, unaendana na mimi au? Ha?
Ni kweli usemayo.
So?
Mwonekano wangu, maisha yangu, kazi yangu haviendani na wewe. Lakini kitu ambacho na uhakika nacho katika ulimwengu huu, hakuna binadamu aina yoyote yule ambaye anakupenda kama mimi ninavyokupenda wewe Stumai.
Koma, usinishike na kuanzia leo usinizoee.
Mama, nimekuja kwa ombi moja hapa. Babu yangu anaumwa sana. Nimekuja kuomba ruhusa ya siku mbili tatu niende nikamwangalie babu.
Da, maskini anaumwa. Pole sana.
Mama, hali yake sio nzuri.
Pole.
Nashukuru mama.
Sawa, haina shida. Ila tu nilichokuwa naomba usichelewe sana. Si unajua tena hapa kazi peke yangu siwezi.
Ndiyo mama. Ni kweli mama, nitajitahidi ndani ya siku mbili tatu ndio nimerudi.
Sawa. Sasa kabla hujaondoka, nenda kabatini, kuna vizawadi zawadi pale, mbebee babu.
Na umpe pole sana.
Haya, bariki kwa moyo wako.
Haya, ukienda msalimie na umpe pole.
Asante. Asante mama.
Haya.
Haya, nashukuru mama.
Haya mwanangu.
Asante.
Babu, wana kona asubuhi asubuhi leo nyumbani.
Naam. Babu, mimi nimerudi nyumbani kwa sababu nauona kabisa mwili wangu umechoka.
Umechoka?
Ndio babu.
Umechoka kufanya kazi?
Ndio.
Kwa hiyo umerudi nyumbani umeacha kazi au sio?
Hapana, nimeomba ruhusa nije kupumzika.
Unaumwa?
Hapana, mwili tu umechoka babu.
Yaani ukiniambia mwili umechoka, wewe mwanamme unatakiwa ufanye kazi. Sasa wewe unaacha kazi unasema mimi nimerudi mwili umechoka. Hivi mimi nakutegemea wewe ufanye kazi ili mradi na mimi nipate riziki. Sasa wewe mwenzangu unakuja unasema oh, mimi mwili umechoka. Hebu niangalie miguu mimi haifanyi kazi. Eh bwana, sasa hivi nakutegemea wewe mjukuu wangu ufanye kazi ili nipate riziki. Leo wewe mjukuu wangu unaacha kazi unakuja hapa nyumbani unasema oh, mimi navunjika hivi na hivi. Kwa nini? Tutaishi vipi? Una tatizo lingine?
Hapana. Hapana babu.
Ah, mjukuu wangu, mbona unayafanya sivyo? Nakwambiaje? Wewe nenda kazini, kafanye kazi. Sio unasema hivyo. Mimi nakutegemea wewe bwana. Itakuwaje uwe hivyo?
Sawa.
Watoto siku hizi. Alhamdulillah.
Simama, simama, simama kwanza.
Haya kidume.
Umesikia? Usio unapenda kuja huku bwana, yani sehemu ambazo nafanyia kazi. Mama akituona yani itakuwa sio vizuri.
Sam, kwa ina maana unataka nifiche hisia zangu kwa sababu mama akituona atagomba. Mimi nataka dunia, ulimwengu, ardhi na kila kitu vijue kama nakupenda. Au mwenzangu namuogopa mama?
Hapana, sio kama namuogopa, bali namheshimu.
Ndio.
Alafu mimi nakupenda na nina malengo na wewe, na nataka nifuate taratibu za kuonesha upendo wangu juu yako. Kwa hiyo nipe muda, mama atajua, dunia itajua, na nitakupambania katika kila hali. Nakupenda.
Kweli?
Ah, kweli mimi nakupenda.
Anchum kama kuna nipenda.
Kuchum tena.
Chumoni. Yaani wewe muoga jamani, hadi kunichumu.
Ah, bwana mimi nenda bwana, mimi namuogopa bwana.
Ndio.
Kweli.
Haya, baadaye.
Unasikia? Ah, nakupenda. Ah, mama, Mungu kaumba jamani. Ah. Ndio. Ah, mama.
Nakuona.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Imekuwaje huko huko unaosha vyombo?
Jana usiku Stumai aliniambia afya yake sio nzuri, kwa nikaona bora niwahi nimsaidie hizi kazi.
Makubwa.
Toka lini umeanza kumjali mwanangu? Usije ukawa umekuja na mila potofu, nitakuua.
Hapana mama, sivyo.
Hebu shika nafasi yako, fanya hivi ukafanya kazi zako.
Ah, sawa mama.
Nini utafanya? Nini utasema?
Sawa. Umeanza lini kulia nje chakula, kula chakula peke yako tena unalia nje?
Ndani kuna joto.
Muongo wewe.
Kweli.
Yaani mama kakupokea kidogo tu ushaanza kujiweka mbali na mimi. Eh? Baada ya kusimama kidete kutetea penzi letu, mimi na yeye inabidi kitu kiwe kitu kimoja. Sam. Hivi unaweza kujua kuwa baba bora kweli wewe kwenye maisha yako?
Ondoka.
Niondoke nini ndio umefikia hapo? Mimi nakwambia uko unaniambia niondoke.
Ondoka.
Ndio ulipofikia, si ndio?
Nenda bwana.
Okay, nikutafuta niite mbwa.
Ukinitafuta sana niite mbwa. Haya, wo wo wo. Mbwa.
Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe?
Stumai, niwe mkweli, maisha yangu yamekuwa magumu sana bila kuongea na wewe. Sina la, sina amani ndani ya moyo wangu. Natambua nimekukosea, naomba unisamehe kipenzi changu.
Sam, nimekusamehe mpenzi wangu, ila naomba usimame katika kila hali na mimi, sawa baba?
Sawa mama, nimejifunza. Naomba tu nikuahidi ya kwamba nitasimama na wewe katika kila hali, kwa sababu nimejionea tu siku mbili, sina raha. Je, wiki, mwezi, mwaka au maisha yangu bila wewe mimi nitaishije? Siwezi, siwezi Stumai. Nakupenda.
Okay, nakupenda pia, nimekusamehe. Na baadaye nakuja kulala kwako, maana nimekumisi.
Muongo ya uji.
Ya, kweli tena nimekumisi.
Wewe. Ni mimi kweli.
Yeah.
Nini utafanya? Nini
Mpenzi wangu, nenda chuo, lakini kikweli inaniuma sana kukuacha.
Sidhani kama unanifikia mimi, na ukizingatia mahusiano yetu hata miezi 3 bado, afu leo hii eti unaondoka unaenda chuo, inaniuma sana.
Usijali mpenzi wangu, mimi ni wako na nikuahidi nitakulinda heshima yako. Mimi ni wako.
Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Nini ambacho kimembadilisha mpaka leo hii hanitaki? Au sababu ya umaskini wangu au muonekano wangu? Stumai, ah, taniua.
Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Sipo tayari kuumia, kuumia, kuumia.
Teseka na dunia, na dunia, na dunia. Me, I love you, I love you, I love you. Nakupenda.
Ah, babu. Shikamoo.
Umekaa kiunyonge unyonge.
Mawazo tu ya hapa na pale. Karibu.
Mawazo? Ndio unafikiria mpenzi wako. Pambana mwanamme. Wewe unakaa kiunyonge unyonge vipi? Mpambanie mpenzi wako umchukue mwenyewe.
Kwa sababu mwanamke mwenyewe hanitaki.
Ah. Unasema kanikataa. Hata kukataje mwanamke?
Hanitaki tena.
Ah. Kama ukifanya unyonge unyonge umpati kweli atakukataa. Lakini kama unapambana mwanamke unamchukua huyo. We vipi babu? No. Usiwe mnyonge bwana. Pambania penzi lako. Usiwe mnyonge, hata utakuwa mnyonge mnyonge vipi? Wewe vipi babu?
Babu umenitia. Babu. Nashukuru.
Wewe hivyo babu.
Haya babu.
Mimi mwanaume anakuwa hivyo bwana. Mimi bibi yako aliniambia hivyo. Kalifanya mambo kama sasa kuzaliwa mwenyewe kasuzika hapa. Nikamchukua na miaka 51 sasa hivi.
Umerudi?
Umerudi mama.
Huko. Bora umerudi.
Nimerudi kijana.
Maana napata shida kweli kukata majani.
Kijana wako nimerudi.
Basi ngoja leo nikamalizia usafi wa.
Haya mama, basi mimi kuna vitu niweke sawa hapa. Nimerudi kijana. Mazingira niweke sawa.
Haya.
Kaka vipi? Nakuaje ndugu?
Safi tu.
Naona umepoa. Umewaka.
Yeah.
Mnyama wewe. Kwema lakini.
Wema.
Basi mimi naenda na shughuli zangu.
Bora umerudi. Ndio. Maana nilikuwa niko pweke kweli yani.
Shida nini tajiri?
Si unajua kumi mgeni.
Ah, ndio.
Ana vitu vyangu vimenishia, kwa hiyo nilikuwa nataka unielekeze sehemu wanapouza dawa.
Hilo sijali. Sawa? Mimi sina haja kukuelekeza. Sawa? Wewe niagize tu mimi nakuletea. Kiongozi hutaki kutembea huko polini kuna manyoka.
Da. Sawa kijana. Ukienda na mimi sawa. Utafaidi.
Nakubali.
Sijali.
Kama upepo.
Sam.
Na kuona sasa hivi ushaanza kuwa na mazoea na John. Sasa ole wako, narudia tena, ole wako kwa herufi kubwa na nukta. Uje umwambie kama ashakuwa na mahusiano na wewe, utajuta.
Umemaliza?
Ndo naanza.
Nimekuuliza umemaliza?
Ndo naanza.
Achanganya miguu yako.
Miguu naichanganya, lakini ukweli ndio huo.
Mume wangu, ungekuwepo misu langu ningeiweka wapi? Huyu mtoto amenivua nguo, amejua kunidhalilisha mwanangu. Mume wangu, kwa nini uliwahi kuondoka? Ni bora hata wewe mwenyewe ungekuwepo, angeheshimu Stumai. Stumai amenivua nguo.
Hakika hapa ni sehemu tulivu sana. Yaani tukija kwanza maisha yetu. Natamani tuje kuishi maisha kama haya.
Usijali mpenzi wangu. Yaani tutakaa hapa hapa, tunaenda wapi, mazingira tutafute wapi? Hapa mama kaniandika urithi wa nyumba, viwanja, mashamba, kila kitu kaniandika mimi. Unapata shida gani? Tunaishi hapa hapa mpenzi wangu.
We.
Ah.
Yaani we kijana ni mshenzi mno. Na we binti yangu umejua kunivua nguo mama yako. Unajua umenidhalilisha mno.
Mama, kwani kuna nini?
We kijana, unampenda mwanangu?
Ndio nampenda.
Toa password simu yako unipe.
Hapana mama.
Hapana eh? Nisikilize mwanangu kipenzi. Nilikupenda sana na nilikupa unachotaka ili mradi usome. Na ndio maana uliponiambia kuwa umepata mchumba nikakwambia sawa mlete. Lakini mwanangu huwezi kuamini, mchumbako huyu huyu anasambaza picha zako za utupu. Yaani shemeji zako wote wameshaona utupu wako. Nisikilize kijana, naomba utoke hapa kwangu. Nasema toka!
Lakini mama.
Lakini mama nini? Naomba utoke kwangu kabla sijapandisha mashetani yangu, toka. Na wewe, yaani unafanya chochote unachoambiwa na mwanamume. Eh? Wala kumtumia huyu picha zako za utupu. Haya ndio mafundisho tuliyokufundisha hapa nyumbani. Na kuuliza, haya ndio maadili tuliyokufundisha hapa nyumbani?
Hapana mama.
Unanionea kwa vile babako hayupo eh? Sawa. Sawa.
John!
Poa John. John. Vipi kaka? Kaka vipi?
Story ndefu. Story ndefu sana. Ila namba yako ninayo. Nitakucheki.
Una enjoy kiongozi.
Sana.
Oya.
Niambie kiongozi.
Kwa hizi pigo hizi ukiendelea nao utakuwa rafiki yangu kinyama yani. Oya. Yaani siku nikija kumiliki huu mjengo utakuwa unafanya kazi za kifarafara hizi. Hizi kazi za kifarafara utakuwa unafanya. Wewe nimegundua wewe jembe, unajua. Wewe jembe. Na maneno yote nakwambia kwa sababu nimeamini wewe ni jembe.
Kwa huyu binti unampenda sana wewe.
Ah. Ah. Subiri kwanza niende chooni. Nikirudi ndo nitakujibu hilo swali lako uliloniuliza.
Bali.
Babu niulize.
John Nyamwezi Nyama.
Yeah.
Ah!
Sam.
Ah, nyama! Ah! Nyama! Ah! Hakuna kama wewe kiongozi.
Wewe ni jembe sana.
Karibu pumzike. Ah! Nyama! Ah! Nyama.
Jamani.
Unijibu swali langu, unampenda yule mtoto?
Ah, wewe bwana. Kuuliza swali. Hivi kwa akili yako kabisa, ni kwa akili yako kabisa. Naweza kumpenda huyo?
Ah.
Mimi sijampenda. Kwanza sio wazi yangu. Sio level yangu kabisa yani. Ila kitu kikubwa ni kilichompelekea mimi kwa na mahusiano na demu. Demu akishua huyu. Tizama mjengo. Cheki mwenyewe. Yaani mpaka chini kule bondeni lote la kwao. Unajua mimi mwenyewe hata mazingira yangu ya chuo. Yaani ndo anamaliza kila kitu. Nakubali. Unajua zile. Kwa sasa hapa nataka ni force nipate hati ya nyumba. Tunauza mjengo, tunauza mashamba, tunakimbia.
Hapa tu.
Oya. Wewe nijegeshe kidogo. Nalale kidogo.
Kuhusu kalale ndani.
Ah, acha tu bwana. Pumzika hapa kidogo. Then nitaingia ndani.
Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Sipo tayari kuumia, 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 nikateseka na dunia, na dunia, na dunia.
Ni aibu. Haiwezekani. Haiwezekani. Nasema haiwezekani, huyu kijana lazima nimuue.
Mama, mama tulia, mama. Mama tulia, usichukue sheria mkononi mama. Usichukue sheria mkononi.
Sasa ukimuua kijana unafikiri itakuwaje mamangu? Simuue. Umenielewa mamangu?
Kama unasema nisichukue sheria mkononi, kwa nini ulikuja kunionyesha hizi picha?
Mama, mimi nimekuonesha hizi picha ili uweze kutumia njia sahihi ya kuongea na Stumai. Uweze kumuonesha Stumai kwamba yule mwanaume aliye naye sio mwanaume sahihi kwa ajili ya maisha yake. Kwanza kama unavyomuona, mwanaume sharobaro, ana mipete. Eh? Mwanaume kama yule, eti mamangu, yani Stumai hawezi kuwa na kesho iliyo bora. Mwanaume eleweki, yani yupo yupo tu, bisho mzuri kwanza yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anawaza tu kupendeza muda wote. Unafikia atawaza maendeleo? Eh? Sio, unaelewa mamangu? Kwa mimi sababu hiyo kukuonesha ni uongee na binti yako. Umwambie mwanangu, huyu mwanaume sio sahihi kwa ajili ya maisha yako. Mwanaume eleweki yule mama. Alafu kitu kingine usitaje.
Stumai. Nini lakini?
Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Sipo tayari kuumia.
Ujinga wangu umesababisha utu wangu upotee. Yaani picha zangu za utupu zimesambaa chuoni kote. Haina haja mimi kuendelea kuishi.
Stumai. No, ndio kufanya nini?
Niache, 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 acha nife.
Ndio kufanya nini? Ndio kufanya nini? Ndio kufanya nini? Eh?
Niache nife. Utu wangu ushadhalilika tayari.
Sikiliza.
Kila mmoja kaona utupu wangu. Chuo kizima ameona utupu wangu. Na ikapi sura yangu mimi.
Stumai, huwa thamani sana kwenye maisha yetu. Mimi na mama tunakupenda sana. Jambo ambalo nataka kulifanya hili, hata Mwenyezi Mungu aliafiki. Sio Mwenyezi Mungu tu, hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haliafiki hili swala. Sio, unanielewa? Ujinga wa mwanaume mmoja asiyejielewa, asiyejitambua, usipelekee ukachukua maisha yako. Unafikiria ukichukua maisha yako, mimi na mama tutakuwa katika wakati gani? Stumai, tunakupenda Stumai. Sawa, itapita mama. Tunakupenda, usifanye hili jambo, usifanye.
Stumai mwanangu, mimi nimekusamehe na nimekusamehe kutoka moyoni kabisa. Sawa mwanangu, ila nachokuomba mama yangu, jitahidi kuwa makini kuilinda heshima ya familia. Hivi unafikiri babako angekuwepo hai, ningeweka wapi mimi sura yangu mwanangu? Kwa hiyo nakuomba mwanangu, hebu jitahidi kuwa makini basi. Sawa mamangu?
Sawa mama, nimekuelewa. Nitakuwa makini, niombe.
Mimi nitakuombea, maisha mengine yataendelea.
Nakupenda mama.
Mimi nakupenda mwanangu.
Nimefurahi sana kukaa na wewe leo.
Mpenzi wangu, kwanza nishukuru sana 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 kwa kunipa nafasi nyingine tena ya kuwa na wewe, maana la sivyo bila wewe ningeshazikwa mpenzi wangu.
Sifa na utukufu vimwendee yeye aliye juu mbinguni, na shukrani zangu za dhati zimwendee mama mkwe kwa kuweza kuniwezesha kiuchumi ili niweze kukutunza wewe malkia wangu. Na kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kukupenda. Penda sana Stumai.
Nashukuru sana mpenzi wangu, na nikuahidi kitu kimoja, sasa hivi nitakupenda, nitakujali na nitakuheshimu sana katika maisha yangu yote mpenzi wangu.
Nasikia raha sana ndani ya moyo wangu.
Unajua hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kupendwa na yule mtu unayempenda kwa dhati. Na nakuomba kitu kimoja. Unapoenda chuo sasa hivi, kuwa makini sana na washauri wenzio wajifunze kupitia wewe ya kwamba utupu wao ni muhimu kuliko maelezo. Wasio wepesi sana kuwatumia wenzi wao, unaelewa? Kwa sababu kwa kufanya hivyo wanakuwa wanaihatarisha sana sana kesho yao. Sijui umenielewa mpenzi wangu?
Sawa bibi yangu, nakupenda.
Nakupenda. Hem, tupate cheers kidogo. Kama kuna maisha mengine tofauti na haya katika huu ulimwengu, naomba Mwenyezi Mungu niendelee kuwa na wewe Stumai. Nakupenda.
Nakupenda pia.